Niaje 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 mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole, Harmonize Konde Boy Mjeshi pamoja na NIKKI MBISHI. Unajua Juma Lokole bwana, baada ya kuona kwamba NIKKI MBISHI bwana kaweza kusema, kaweza kuweka neno lake kuhusiana na hii album ya Harmonize Konde Boy Mjeshi. So Juma Lokole imekuwa kwake ni vigeregere na shangwe, kwa sababu tunafahamu Juma Lokole maana yake hawezi kumsupport Harmonize, lakini yeye anakuwa anachukua wale maneno ya watu ambao wameikataa album, alafu yeye ndo anakuja kupost na nini na vitu kama vile, yani kutaka kuthibitishia umma kwamba album ni mbaya, kitu ambacho sio kizuri jamani, tusapotiane. Tunasema kwamba muziki wetu unatakiwa uende mbali, lakini sasa bila kusapotiana sisi kwa sisi inakuwa ni shida. Muziki wetu uende mbali, lakini mbali sisi tunataka tu mataifa mengine ndo ausikilize sana kuliko sisi. Hapana, inabidi sisi ndo tuanze kwanza kushika mkono muziki wetu, tusapoti kwa hali na mali, ndo uweze kwenda huko mbele sasa. Lakini kama huku nyuma huku kwenye origin, kwenye shina kunakuwa panateteleka, manake hata kule mbele shindwa kwenda. Kwa hiyo Juma Lokole na pamoja na watu wengine wa WCB kina Baba Levo kina nani, muungane msapoti muziki kwa pamoja uweze kwenda mbele. Na sio kuchukua maneno ambayo ni mabaya kukashifu album ya kukashifu msanii, ndio nyinyi mnakuja mkaposti tena, kwa sio poa, au sio? Sasa NIKKI MBISHI ameweza kusema kwamba high school na English ya Agodai Mabebe. Hebu tuweni serious jamani kidogo. Hii ni high ile ya ganja au ni ipi? Mpaka mtu umeita high school, high school, high gani? High ya ganja au high ipi? So anasema kwamba high school na English ya Godai Mabebe. Ndio nini hicho sasa? Juma Lokole amekuja hapa akaposti huo ujumbe wa NIKKI MBISHI, alafu akacheka kweli. Akacheka kweli, akafurahi sana. Akafurahi sana. Kwamba bwana NIKKI MBISHI hapo umeongea neno. Naona zile. Kwa vitu kama hivi jamani vinafelisha mziki wetu. Vinafelisha mziki wetu kwa sababu inabidi wote tusapotiane, tushikane mkono, twende mbele kwa pamoja. Lakini sasa tukiwa tunapondana inakuwa sio poa. Umigia sasa kwamba da nimecheka jamani mimi kama mpumbavu. Kwa sababu kwamba nitaka kushangaa msimuongelee Chinga. Anasema nyie Mungu tuamtunze Chinga wetu jamani ili azidi kuaibisha zaidi. So huyu hapa anasema kwamba mimi nitaka nishangae, msimuongelee Chinga kabisa nyie, msimuongelee Chinga. Hao kivipi? Ni aje? Mpaka msimuongelee Chinga, lazima mtamuongelea. Chinga ni Harmonize. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba anasema NIKKI MBISHI punguza majungu brother. Huyu mwingine anasema kwamba you day, you day, you, kwamba you day, you day, I wanna go, I feel he, ndo sijui nini. Anasema kwamba eti agodai mabebe. Kwa sababu kwamba ila anasema you day ila ya you the best mamedula. Kwa sababu kwamba nyie ni maheta tu na tunawajua. Harmonize anawaumiza sana vichwa. Anasema huyo ndo jeshi yani. Poleni sana. Mungu ameshamwekea tiki. Hakuna anayeweza kuweka X. Sasa Mungu kashamwekea Harmonize Konde Boy mjeshi tiki, so hakuna anayeweza kumwekea X hata mmoja. Ya, wanasema kwamba Bwana alipangalo Mungu binadamu hawezi kupangua. Mganga, majini, machawi, wanani. Mungu akishaweka yes, nobody can say no, nobody, nobody. Ewe mganga, wachawi, wanani. No, no, haiwezi katokea. So huyu hapa anasema kwamba Harmonize kashawekewa tiki. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba anasema kwamba you day, you day, shido, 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 ila wa Makonde Kiingereza chao. Kwa sababu kwamba jamani English ukifuatilia vizuri ile pure English hakuna mwongeaji sahihi zaidi ya England, anasema wenyewe. Anasema bara mengine yote anaongea, anasema anaongea slang, pidgin pamoja na Creole. Anasema niweke tu mfano wa Marekani, wanasema water, wanasema water. Badala ya water wanasema water. Anasema gone wanasema gona. Au Nigeria hawasemi love, wanasema love. Na bara la Asia wana stress Kwamba bara la Asia kwamba uona wana stress panapohitajika English, kwamba panapohitajika English, anasema kwamba for example teacher wanasema teacheri. Anasema yani tena mumwache kabisa aongee English ya Kimakonde cause English is not a kwamba is not the mother tongue au first language kwake. Anasema wote sisi tunaongea sivyo. Anasema wanaoongea English wenyewe, English ile yenyewe ni wa England wenyewe peke yao. So huyu hapa ameweza kutoa mifano baadhi. Anasema katika bara la Asia, wanasema wenyewe waga wana stress sana pale ambapo wakiona hapa kuna English inahitajika, kwa sababu anasema kwamba hata teacher wenyewe wanasema ni teacheri. Katolea mfano Nigeria kule, baada ya love wanasema love, lakini Marekani gone wanasema gona, angalia water wanasema wora. Kwa maana yake sema mwacheni Harmonize bwana aongee Kiingereza anachokiweza, hata Kimakonde akiongee tu, kwa sababu sio mother tongue yake, au sio, wala first language kwake. Kwa sababu kwamba umeshasahau kuwa bosi wako ana kile cha you gonna goge mwehu wewe. Harmonize ndo sasa hivi kila kona wanamsikiliza. Kwa sababu kwamba hiyo ni English ya wasanii wa Amerika, aache upumbavu huyu. We gonna mwingine sasa kwamba wanaume wanasema mwanaume mwenzio mwenye mafanikio wanakuaga na kwamba wanaume wanaosema wanaume wenzao wenye mafanikio wanakuaga na makasiriko yao binafsi, alafu hawapati, wanapata, wanatapatapa tu kama wafamaji. Kwa sababu kwamba sisi ni Watanzania tu ndo tunahoji hii, ila wenzetu wa Nigeria wanaimba Kiingereza cha kawaida kabisa na mziki wao unafanya vizuri huko huko kwa wenye Kiingereza chao, ili mradi napata ladha ya mziki tu. Anasema hii ni kawaida wewe, anasema kwamba hii ni kawaida. Anasema wenye Kiingereza safi wako wapi sasa huko duniani? Mbona wote tunaowasikia ni wa Kiingereza kibovu? Haya bwana. Sema kwamba hata wa Nigeria ambao mziki wao umeenda mbali, mbona wanaimba Kiingereza cha kawaida? Kwa nini Harmonize ameimba tu Kiingereza jamani? Watu mnaanza kumsema sema ovyo. Hizo ni baadhi ya maoni ya watu. Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe katika channel yetu pendwa 2gether, basi fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tupita nazo daily. Ciao.